Sikiliza nikwambie. Unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu, alafu pia ninakuheshimu sana. Lakini naona leo umeamua kunivunjia heshima. Au kwa vile umenisaidia mimi kukaa hapa, kwa hiyo shida zangu ndio zimekuwa fimbo ya kunichapia.
Mbona mimi sioni kitu kibaya chochote ambacho nimekiongea hapa? Mimi nimejaribu tu kuelezea hisia zangu juu yako na wala sijakutania, nimemaanisha. Kiukweli nakupenda sana. Kwa hiyo naomba tu.
Hebu nyamaza mshenzi wewe. Tena usije ukasubutu tena kuniambia ujinga wako, sawa? Kumbe na wewe ni wale wale tu zipo hazifungi eh? Sarungy, naomba utoke, sihitaji kuongea na wewe.
Najua kama nimekukosea sana, ila naomba unisamehe kwa sababu sijafanya vile kwa kupenda, bali ni hisia zangu tu zimenituma, ndio maana nikakwambia vile.
Naomba utoke, sihitaji kusikia lolote kutoka kwako. Hivi usichokielewa hapo ni nini?
Natamani sana kufanya hicho ambacho ulichoniambia, ila moyo wangu umegoma kabisa kwa sababu unajua kwamba nimekukosea. Naomba unisamehe angalau niwe na amani.
Nimekwambia uondoke, na ukiendelea kuniongelesha nitaondoka, nitaenda nako kujua mimi.
Okay, sawa basi. Naomba usifanye hivyo, mimi nitaondoka.
Ondoka sasa.
Roster, najua nimefanya kitu kibaya sana kwako, ila tambua kwamba mimi ni binadamu, kwa hiyo kukosea kwangu ni lazima. Hata ukisema endelee kunununia hivyo siku zote za maisha yako, haiwezi kubadilisha chochote kile kwenye maisha yangu, zaidi ya kuniongezea maumivu kila nikikumbuka wema wako kwenye maisha yangu. Nakiri kama nimekukosea, naomba unisamehe Roster.
Rafiki yangu, unaonekana leo ofisini haukuwa sawa kabisa, sijui shida nini?
Yaani sijui hata nikwambiaje, lakini kiukweli, yani moyoni nina maumivu sana. Unajua kwenye maisha yangu, yani sitaki kabisa kusikia kitu kinaitwa mahusiano. Yaani nimepitia maumivu makali kiasi cha kwamba sihitaji kusikia mwanaume wa aina yoyote. Siwezi kukusimulia vya nyuma, ila ngoja nikwambie kinachonipa mawazo hiki siku ya leo. Unajua kuna mwanaume aliniambia ananipenda, lakini alivyoniambia alichukulia kawaida tu, ila mimi ilikuwa limeniumiza. Alafu kinachoniumiza zaidi, aliniomba msamaha, alinipigia mpaka na magoti, lakini nilishindwa kumsamehe.
Pole sana rafiki yangu, inaonekana umepitia maumivu makali sana katika maisha ya mahusiano, ila ningekushauri kitu kama hutojali.
Sawa, kitu gani hicho?
Kama unahitaji kuwa na amani, msamehe huyo mwanaume ambaye alikwambia anakupenda.
Una uhakika na unachokizungumza?
Ndiyo, kwa sababu yeye ndio aliyokufanya uwe unakumbuka uliopitia nyuma, lakini pia yeye ndio kasababisha hadi sasa hivi unakosa furaha. Njia pekee ya kurudi katika mstari wako ni kumsamehe na kuishi kama mlivyokuwa mwanzo.
Okay, nitafanyia kazi ushauri wako.
Ila usisahau ile issue ambayo nilikwambia kazini. Kesho ukifika tu naomba uifanyie kazi.
Sawa, hamna shida.
Unajua nini Salum? Kusema kweli mpenzi wa Mungu. Sitaki kuamini kwamba kwa sababu umwambie hivyo tu yeye afanye achukie. Inawezekana kuna jambo lingine umemfanyia lakini hutaki uniambie ukweli.
Sasa ni ukweli gani ambao unautaka? Hicho ambacho mimi nilichokuambia ndio ukweli wenyewe huo. Hakuna kitu chochote kile ambacho mimi nilichokuficha. Ila kama wewe hutaki kuamini basi mambo sio mengi.
Unajua mademu mwingine ijao sana. Inawezekana akawa hakupendi, ndio maana kumwambia hivyo akachukia. Kwa hiyo cha kukushauri, mademu wapo wengi sana mtaani. Kwa hiyo achana naye, lakini ukijiendelea kujiendekeza kumng'ang'ania utaumia kila siku.
Sasa mbona unatoka nje ya mada? Vitu ambavyo nilivyokuambia na hivyo ambavyo unavyoniambia wewe ni vitu viwili tofauti. Kama umeshindwa kunishauri, sawa, wewe niache tu na mambo yangu. Ila usiongee vitu ambavyo mimi sijakwambia.
Sawa. Ushauri wangu mwingine, jaribu kumtafuta mtu akakuombea msamaha. Lakini ukisema uforce mwenyewe uende mwenyewe direct, mimi nahisi utakuwa unaongeza tatizo. Ukimtafuta mtu akakuombea msamaha, inaweza ikakusaidia mkawa wapenzi kutoka kwenye urafiki.
Huu ushauri wako mara pili sasa hivi ni mzuri. Itabidi sana ufanyie kazi huu.
Sawa, kama umekuingia lete namba zake niongee naye, nifanyie kazi yako ambayo ina malipo.
Yaani mimi ndo nikupatie namba za kwake ongee naye. Yaani wewe ndo uende ukanisuluhishie mimi. Sikia, mimi naenda kuendelea na kazi na hisi hauna cha maana tena cha kuniambia. Hai.
Hi. Sorry. Tunaweza kuongea? Nini shida? Mbona kama haupo sawa?
Sana anzaje kuwa sawa ya kuwa rafiki yangu nimemkosea na nimeshamwomba msamaha sana hataki kunisamehe.
Afu mimi mbona nishakusamehe. Sema tu isijirudie tena, usije ukaniambia tena vitu kama vile.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila kwa nini hutaki kuambiwa vitu kama vile?
Kiufupi sipendi tu kuwa na mahusiano. Afu isitoshe mimi na wewe ni marafiki. Na pia napenda urafiki wetu udumu sana.
Kwa hiyo sihitaji urafiki wetu uje kuvunjika kwa ajili ya vitu vya kijinga.
Sawa. Mimi nimekuelewa rafiki yangu. Kwa hiyo mimi nipo ndani basi.
Karibu rafiki yangu, hapa ndo ninapoishi na pia kuwa huru. Ukijisikia kuja muda wowote wewe njoo.
Wow, ni pazuri sana. Hapa ndo naishi na wewe rafiki yako.
Tunasaidiana zetu kulipa kodi, maisha yanaenda.
Lifestyle yenu ni nzuri sana inaonekana. Ila kwa nini usimshawishi huyo rafiki yako walau mkawa hata wapenzi hivi ili mpate kutimiza majukumu yenu kwa pamoja?
Ushaanza kuongea ujinga wako. Hebu achana na hizo habari basi.
Nakutania bwana rafiki yangu. Ila kiukweli naomba basi niitie rafiki yetu tumuone, kwa sababu kila siku namsifia tu hata simfahamu.
Sawa. Sarungy. Sarungy, huyu ni rafiki yangu anaitwa Fam. Fam, yule ni rafiki yangu anaitwa Sarungy. Wewe vipi, mbona upo mbali sana?
Samahani rafiki yangu Roster, ila naomba kuongea ili moyo wangu upate kuwa na amani.
Sawa.
Sarungy, huyu ni kijana handsome sana. Nilipokuona tu mapigo ya moyo wangu wote yameenda mbio. Kiukweli katika wanaume wazuri na wewe pia ni miongoni mwao.
Yaani kiukweli dadangu umenifurahisha sana leo. Tangu nipate hizi fahamu zangu kwa mkubwa kama hivi, sijawahi kusifiwa na mwanamke yoyote yule, ndo kwanza wewe. Na kwa hichi ambacho ulichonisifia hapa, na kuomba nikupatie zawadi.
Nyie hizo zawadi zenu sijui kusifiana, mimi hapa sijaleta mje mfanye hayo mambo. Mngefanyia huko sawa eh? Sio hapa.
Roster, sorry, dakika moja tu.
Asante. Ila upo single?
Hivi wewe una maana gani kumuuliza maswali rafiki yangu kama yale?
Hakuna ubaya wote wa swali nilouliza pale. Kwani yule si rafiki yako? Kwa hiyo kuna shida ya mimi kujiongeza?
Fahamu wewe. Yaani mtu ndio kwanza umemuona leo, lakini umemwagia pale sifa kibao, sifa zenyewe ambazo hata hana. Jamani kweli?
Wivu na nongo weka pembeni rafiki yangu. Hivi ngoja nikuulize swali. Kwani yule kijana sio handsome? Ona sasa umekaa kimya, huna hata cha kuongea. Sikia nikwambie, kama yule ni rafiki yako, basi hakuna ubaya mimi kuwa rafiki yako.
Unamaanisha nini?
Asante sana rafiki yangu Roster kwa kuonyesha mwanaume wa ndoto zangu.